Umetulia.
Safi kabisa, niambie.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko poa?
Fresh, mambo yanaendaje?
Niambie mtu wangu.
Nipange bosi wangu.
Ah, kukupanga yani nataka nikupange kwa vitendo.
Kwa vitendo. Hapo
Nataka swaga za mjini.
ndo ninapokukubali yani.
Mie ndo mama wa mjini.
Wewe tena? Ah, najua hapo si wazagi hapo.
Sina mbambamba. Kwanza hebu shika hii. Nitafutie mtu, mpangaji kashahama huko.
Imeisha. Hapa bosi wangu.
Boss kazi. Kazi kwako.
Poa bosi, kazi hii kazi imeisha hii.
Haya, poa, hamna shida.
Hata usiwe na wasi. Usiwe na wasi kabisa.
Okay.
Aha. Ah, hapa tena. Ndio ninapokukubali bosi wangu wewe. Unaga mbovu kwenye pesa.
Lina! Lina! Sasa undumangani. Sikana kuelewa kabisa. Hii nyumba yako yangu. Ndo nini kuacha mlango wangu wazi? Na kuuliza ndo nini kuniachia mlango wangu wazi? Ulinisaidia kujenga wewe mtoto?
Naomba unisamehe mama.
Nisikilize we binti. Umepanga chumba hichi kimoja, uwe na adabu na nyumba yangu. Tumeelewana? Naomba unipishe.
Jamani huyu mama. Jamani. Jamani mimi nyumba naiona chungu. Yaani najuta. Unajua najuta. Sijapata kuona yani mama ana roho mbaya kama huyu. Yaani mlango tunaisitosha alikuwa watoto wake hapa.
Tena mimi nilikuwa namtafuta. Subiri kwanza. Kwanza leo sasa ndo ataona. Yule pale, yule pale. Wewe kaka wewe ngoja. Tunafika hapa unaendelea kuongea na simu dharau au?
Hivi huna adabu nyinyi eh?
Wewe kaka wewe, huna haya. Chumi, huna biashara wewe, huna kazi hata ukapata kibarua uko mtaani ukafanya.
Mmetumwa nyinyi?
Tena ukome.
Nyinyi mmetumwa?
Tunalotutuma wala nini? Tumekuja wenyewe na tulikuwa tunachokutafuta siku zote. Sema ulikuwa tujaonana. Alafu ukiwa unaongea kukosa adabu wewe unaelewa kabisa unaongea na nani? Sinaelewa.
Kwa kuwa
Kwani unajikuta nani?
huna adabu nyinyi eh?
Na nakwambia hivi, siku nyingine usije ukarudia. Angalia na kuongea nao.
Mimi nitahama. Nimechoka.
Ah, ndo hapo tushafika. Odi odi. Boss kazi.
Ah, karibu.
Ah, nimetua baba. Aha.
Wewe.
Mie tena kama unavyojua. Niambie bosi wangu.
Ah, karibu.
Asante. Nimekuletea mtu wako. Nishaifanya kazi.
Rafiki yangu mara hii. Naona umeniletea mzigo wa kazi kweli.
Si unajua tena nimefanya kazi yako.
Ah, wewe ndo kanjunju.
Mara hii umeniletea mzigo pambe manake. Ila usijali. Haya. Karibuni mpite ndani. Chumba si unakijua?
Muhimu.
Mpeleke kamwonyeshe.
Haya, hamna tatizo.
Kanjunju wewe.
Ingiza vitu ndani. Wala tuingize vitu ndani.
Kanjunju mara hii kuniletea mtu kama yule. Godoro tupu, vyombo vile viwili. Mzigo hauta.
Bosi kazi. Niambie madam mwenyewe.
Kanjunju. Kanjunju kweli napenda pesa. Lakini mara hii naona umeniletea zoazoa. Kanjunju mara hii umenitenda. Yaani si afadhali hata kile kibinti kilichokopo humo ndani ulichoniletea. Angalau kinajua hata usafi usafi kidogo afadhali. Nacho lakini kijuba kidogo tu. Ila nikishakuja juu kinapoa. Hao watoto wangu ndio kivuruge. Si unafahamu watoto wangu walivyo?
Uhakika.
Tena baba uwe makini.
Na uhakika kwa hilo nakufahamu vizuri. Tena sina hata wasi kwa upande wako. Bosi kazi, mbona kazi fresh?
Pesa yangu kwa hiyo sasa uingize kwenye simu. Naangalia muamala usome. Mtu kashaingia humu, muamala usome.
Usijali. Sawa, usijali bosi wangu.
Haya poa basi.
Imeisha basi.
Pesa ishakula hiyo.
Usiwe na wasiwasi.
Mwache akione cha moto.
Haya, mimi nasepa.
Na kilichomtoa nyoya makanga.
Sio hivyo bana na wewe. Kilichomtoa kanga manyoya. Mpaka ufundishwe.
Mambo hapa vipi sasa? Leo. Leo ndo nakosha vyombo wewe binti. Hai, kilichokusibu kitu gani? Na si kawaida yenu mavyombo nikoshemie. Nyie siku zote mko mishemishe tu za mitaa. Kulikoni kilichokufanya wewe ukoshe vyombo leo?
Hivi jiko uliliona lilipokuwa? Uliliona? Maana kila siku humu ndani utetea mapya. Mama, maisha humu ndani hayabadiliki. Ona sasa umeshatuletea watu ambao watu hatuwaelewi, watu wenyewe hawana nini, vyombo hawana. Kila siku mama, hadi vyombo vinatumika humu ndani, vyombo vyetu vinatumika na wapangaji kwa sababu gani? Jiko limechafuka, hali halieleweki.
Binti yangu, nakuomba wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na hasira. Ya nini hasira? Hasira haijengi, inabomoa. We kwa nini tutumie nguvu na wakati akili tunazo timamu? Kwa nini tutumie nguvu kwa kumuondosha huyo binti, huyo mdada? Huyo mdada mazali kaletwa hapa, godoro lake moja, mimi mwenyewe sialipenda hilo. Ushafahamu? Kibeseni chake cha manjano kimoja, vyombo viwili. Mimi mwenyewe kwanza anatuharibia nyumba yetu. Mimi mwenyewe shaliona zamani hilo. Tazama kibeseni chake akiweka juu ya mandoo yetu. Mimi mwenyewe nachukia, lakini sina la kufanya. Kwanza namtulizia muda wa siku mbili tatu, timbwili nitalianzisha.
Unasemaga hivyo hivyo. Unasemaga hivyo hivyo mama. Hii nyumba hainaga hata mabadiliko.
Kila siku makelele humu ndani na wapangaji. Kwani si watoe basi hata tubaki peke yetu? Wapangaji wenyewe hawaeleweki. Wamekuja bila hata vyombo, hata mwiko wa kupikia mpangaji hana. Sufuria linamshinda. Wanakuja kutuchafulia nyumba humu ndani. Jiko limechafuka kaa tuko kwa mantilie. Ah.
Kwake. Usinipande kichwani tafadhali, nimekuzaa, nimekubebea mimba miezi 9. Si tumeelewana? Tumeelewana? Wewe kwangu bado ni mtoto. Sawa? Baba yenu aliniacha senti 5, hakuniacha kukuleeni nyinyi. Kama wewe ulikuwa ndani ya tumbo langu na aliondoka akaniacha peke yangu. Nimekuleeni kwa sababu ya upangaji, nimekuleeni kwa sababu ya Kanjiboy kuniletea wapangaji. Sasa kuleta huyu mpangaji mmoja tu alokuwa mchafu mchafu msukule ndio imekuwa shida. Tugombane mimi na nyie wanangu? Inakuja hiyo? Ah, mwanangu usiwe hivyo.
Wewe Kanjugo unasema unamtia adabu. Huna cha kumtia adabu, huna cha nini, ndio tushamaliza. Adabu zote tushamkaa sawa. Kila siku mambo ndio hayo hayo yani. Ah.
Mtihani. Sasa huyu mpangaji anataka kunifanya mimi nikorofishane na watoto wangu. Atahama. Atahama na kodi ya nyumba ataiacha hapa hapa.
Odi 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 odi.
Karibu.
Odi ipo madam.
Karibu pite.
Asante.
Karibu.
Sasa
Salama, kwema.
kwa mahali vipi?
Hatujambo, hamjambo.
Nashukuru.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, subiri kwanza. Kulikoni? Naona unataka kuingia tu kama unaingia chooni.
Kuja kwa mpenzi wangu.
Unakuja kwa mpenzi wako, mpenzi wako yupi?
Na mdada yeye anakuja kukodi chumba.
Huyu mdada sisi hajatuambia kama ana mpenzi. Na dalali hajatupa taarifa kama ana mpenzi. Si tumeelewana? Na huyu dada toka kalala kaamka. Ushafahamu? Hajatuambia sasa masuala kuwa ana mpenzi. Si tumeelewana? Kwa hiyo tafadhali, lakini ngoja kwanza, pengine hajatoka. Rebeka! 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 Hey, subiri. Mimi hata simuelewi huyu. Naona mtu wako hayupo. Katoka hata kuaga jaga. Sasa nisikilize. Na kuomba mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Toka. Toka! Tafuta njia, hayupo mtu wako, tafuta njia, mtakutana huko vichochoroni. Hii nyumba si ya kuleta wanaume. Nje. Baba nje.
Haya.
Baba nje.
Haya mama, kija msalimie.
Usinichanganye. Naomba utoke, utaenda kumchungulia huko nje. Go ahead wewe. Rejesha mlango wangu. Ala, pumbavu tu. Huyu dalali mara hii kanifanyia nini mimi? Hivi nilikwambia nitafutie wapangaji waliokuwa wanaeleweka. Leo ananiletea mpangaji aliokuwa haeleweki. Mara kaja na kigodoro, mara kaja na kibeseni, mara leo anakuja mwanamume eti mpenzi. Mpenzi wangu, mpenzi wako. Mtu anaingia na viatu mpaka ndani. Subiri. Lina! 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 Hey.
Mama, nini makelele watu hawalali humu ndani jamani?
Yaani we mwanangu wewe. Hivi we mtoto una akili? Unajua kilichotokezea? Unajua kilichotokezea? Au unakurupuka tu? Eh? Unajua kama mwanamume wake Rebeka kaingia humu ndani?
Anamhitaji Rebeka. Unatambua hilo? Hilo unalitambua?
Sasa si ndio wapangaji wako tena makelele yanatoka wapi?
Nini? Nisikilize. Twende. Twende huku. Naona nikasirikia. Unajua kilichotokea lakini wewe binti? Nakuuliza, unajua kilichotokea?
Sasa uniambie sasa mama, mimi nilikuwa nimelala.
Sasa mbona unanikasirikia? Kwanza unajua nishavurugwa mie wewe. Unajua kama nimevurugwa? Ebo. Twende huku maana mimi hata sikuelewi na wewe. Maana napenda kuvisha. Mtoto unakuwa mkaidi kama muone.
Mama, si uniambie sasa, maana umenitoa kurupu huko tena ukuja hapa wakaa kimya.
Naomba usinipigie kelele. Umesikia? Nisikilize. Kaja hapa mpenzi wake Rebeka.
Rebeka katoka wapi humu ndani?
Mpangaji wa jana alohamia hapa, kumbe ana mpenzi.
Mama, Rebeka humu ndani anatoka wapi? Mama, ushapigwa changa la macho. Mama yangu, pesa zitakupeleka pabaya. Hela.
Toka, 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 toka nakwambia.
Kazi saizi.
Eshi niambie.
Kama mzima.
Makaa.
Salama.
Vipi wapi tena sasa?
Natoka madukani.
Nimekuja sijakukuta.
Nilikuwa nimetoka kidogo. Basi twende nyumbani.
Leo nimekuja bi mkubwa pale kanileta uzushi kichizi. Kanipakazia vibaya yani.
Sasa yeye anafikiria nini?
Anambia nielewi na yeye hujamwambia chochote kuhusu kama una
Tazungumza naye.
atakuelewa kweli bi mkubwa?
Atanifahamu, tataka naye kitako tazungumza naye.
Maana bi mkubwa kaniwekea biti kichizi kaniambia nisifike tena pale kwake, nisikanyage hata kuniona tena.
Basi hamna shida, tazungumza naye, yule ni mwanamke mwenzangu. Tayamaliza.
Sasa kaongea naye nini? Shika mzigo. Ongea naye atakavyokuwa utanijulisha.
Tazungumza naye nitakujulisha.
Basi kwa mimi kwenye wenzangu jogo.
Haya, hamna shida.
Sawa. Sawa kumwambia yeye.
Haya, poa. Mama anakusalimia. Mama anakusalimia.
Subiri kwanza. Naomba usogee hapa. Haya. Haya. Ilo fuko nalipeleka wapi?
Haya, kuna vitu vyangu.
Wewe usinidanganye mimi. Usinidanganye mie. Sasa hivi katoka bwana wako hapa na ilo fuko. Alafu unaniambia si nimetoka nani hii naingia nalo ndani na natoka nalo sasa. Wewe nisikilize. Lilete hapa ilo fuko. Haya, mimina. Haya madude gani sasa haya? Haya ndio manini haya? Uchafu gani huu unaoniletea huu? Eh?
Mama, nilikuwa nimeenda saluni.
Saluni na katili fuko kaja nalo bwana wako wewe. Peleka ndani. Nenda ndani, ukitoka uje hapa tuje tuzungumze. Mawili kati ya haya mawili. Uchague hili moja. Kuishi hapa kwa adabu na heshima, aidha uhame na kodi ya nyumba sikurejeshei. Peleka vitu vyako ndani. Uje hapa tuje tuongee.
Sawa mama.
Jengine sina. Nenda ndani, ukirudi jibu nipe moja tu hapa. Yaani huyu binti Yaani leo nataka nimsugue kama stiliwai. Subiri. Namsubiri na namgoja kwa hamu hapa. Mwenziwe kashaga nyoka. Hanijui mara hii ataisoma namba. Aidha atakaa, aidha ataondoka niingize mpangaji mwingine. Tena sina mbambamba. Na wala sina za kuremba. Yaani niko chana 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 chana.
Haya mama, nimepokea vitu.
Nisikilize binti. Umehamia kwenye nyumba yangu, umehamia kwenye himaya yangu, nina masharti yangu ndani ya mji huu. Umenielewa? Ndani ya mji huu la mwanzo, wakati unahamia hapa ulihamia wewe kama wewe. Si umenielewa? Sihitaji mwanamme aina yoyote wa kwako kuja hapa. Si umenielewa? Sharti la kwanza hilo. Mambo yako yamalizikie huko. Sharti la pili, unapotoka kwenda na pirika zako zozote zile, kama kazini, kama sijui kwenda kudanga, utaangalia mwenyewe. Lakini ukirudi hapa shogangu, urudi ukiwa na zawadi mkononi aina yoyote, unaniletea mama mwenye nyumba. Hayo ndo masharti yangu. Kama dalali hakukwambia, mimi ndo nakwambia.
Mama kama mama.
Mwanangu we.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mi sijambo, sijui nyie.
Vipi hali?
Salama, naona uko na mwari hapa.
Shogangu nipo. Namfunda mwari.
Mama kama mama.
Mama kama mama, zawadi yangu iko.
Iya hapa.
Hey! We.
Haya, mimi niko ndani.
Mambo nilokuwa siyapendi haya.
Eh bwana. Wewe
Mimi na wewe tena.
endelea na mwari wako, mimi nimo ndani.
Mimi na wewe. Mwenzio katoka huko na zawadi ndo hii kwa siku ya leo alojaliwa. Kwa hiyo na wewe unapotoka pahali popote, hilo sharti la pili ninalokuhadisia hapa, uniletee zawadi aina yoyote. Si umenielewa? Masharti ya ndani ya nyumba yangu kubwa kuliko shoga yangu. Ukiweza masharti haya ninakupa, mama, umepasi kukaa kwenye nyumba hii. Hujaweza, shogangu, utafute sehemu uhame. Kama dalali wako hakukwambia, mimi ndo nakwambia. Sharti la tatu, shoga yangu, ukipika chakula kisahani uniletee mimi na wanangu. Upo nyonyo? Si umenielewa? Hiyo ndo habari ya mjini.
Makubwa haya. Mama, kuzungumza umezungumza kwa yote. Nimeyasikiliza na nimekufahamu.
Yesu.
Lakini kubwa uliloniambia kwamba nikutafutie kula mimi, kula yangu mwenyewe inanishinda. Nikazunguke kote nije nipike chakula ule na wanao. Mama, hapo umefeli. Haiwezekani.
We mwanamke wewe.